William Ruto sio dawa ile inaitwa mwarobaini.
Have said another truth today.
Nilikuambia kwamba hawa majamaa wameanza kuwa na wasiwasi. Even Kimani Ichung'wah ameanza way forward ya kuexit William Samoei Arap Ruto. Because now guys, ikifikia mahali ambapo even William Ruto mwenyewe the president anatoa mamlaka kama hiyo ya kupiga mtu risasi kwa mguu. You can just imagine, hiyo ndio kitu imejaribu kushangaza Wakenya. And even his close allies from Mount Kenya. Mtu kama huyu Moses Kuria ndio asha exit. Ashaamua kuresign because asha sense William Ruto anaenda kuwa defeated. Number 2, Kimani Ichung'wah ndio hao wameanza kufanya nini? Kujitokeza kwamba rais amejaribu kuzungumza mambo ambayo pia hawajawahi iona even a single president in Africa, even in the world amezungumza. Unaona watu wangu?
Sasa hapa anakuja kuingilia ni watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu wakuja wajisaidie. Sawa sawa. Kwa hivyo mtu asishikilie William Ruto. William Ruto sio dawa ile inaitwa mwarobaini. Ati inaponya magonjwa yote. Sawa sawa. Kila mtu hapa akuja awape kura yake. Na sisi
Is dying. We are also dying. Save us from a disruptive, destructive, and divisive referendum. And therefore, Your Excellency, I want to agree with you that when we say we are not interested in a contest, we say we are not interested in a contest today because we value the lives and the livelihoods of ordinary Kenyans who are suffering. Na sio kusema tunaogopa. Wakati wa siasa ukifika, venye Mheshimiwa Senator Aaron amesema, let us not use a referendum as a mobilization tool for 20 kanisani kila Jumapili. Kana tiguo andũ aitũ? Nikimalizia, your deputy president, my deputy president, you also have said another truth today. That when we enacted the 2010 constitution, tulijua sio katiba ya kudumu milele na milele, inaweza badilishwa either yote or in sections or clauses. And that is why the drafters of the 2011 Elections Act, as the lawyers here have told us, Article 49 all the way to 50, envisage that there can be either one or a multiple of questions. One question when we are dealing with either one issue or we want to overhaul the entire constitution. If we have numerous issues, the law of the land as it is today envisage that you can have multiple questions to deal with multiple issues. And that is all we're asking. Because we have multiple issues, allow Kenyans to make a choice. Wajue kama wanataka bunge ambayo itakuwa ni twin towers ya bunge sasa. Sababu ile bunge tuko naye hawawezi toshea watu 600. Itabidi tukue na twin towers ya bunge tena. Itabidi, na hiyo ndio yangu ya mwisho, it costs you the Kenyan taxpayer. Na hii ni ile tunasema kuna ingine imefichwa hatusemi. Ile tunasema tunawaambia it costs a member of parliament, one member of parliament. Mimi kama Kimani Ichung'wah, inakugharimu wewe kama Mkenya shilingi milioni 52 kwenda 55 kila mwaka kuniweka vizuri. And so it is for every other member of parliament. So when you hear my sisters here speak about nominated women being nominated up to a level of 180 nominated women, plus another 70 constituencies, that's about an average of 200 to 250 extra seats kwa bunge. It will cost you, the taxpayer, an average of 11 to 13 billion Kenya shillings kila mwaka. 13 billion jameni, sinaweza kusaidia mahasla wengi na mawheelbarrow na mikokoteni na kujenga uchumi. That is all we are asking. Allow Kenyans to have that choice. If they don't want to have what Moses Kuria, my brother, calls a double-decker parliament or a twin tower parliament, wacha tukue na twin tower kanisa, sio bunge. Wacha Wakenya waamue.
Mimi nilisikia mtu jana ameongea. Anasema mashamba yetu. I want to tell Moses Kuria, please, you have just been given the seat of a minister. And before You start talking down on us or commanding us as people of Machakos, come and sit down with us and know where the problem is. Hawa wanakudanganya wa Portland ndio wezi wa shamba. Those people who work in East African Portland Cement are the ones that have stolen our land. Hiyo East African Portland ilikuwa ikifanya kazi vizuri wakati wa Barmasai na wakati wa alikuwa anaitwa Maina. East African Portland was working, lakini tukakuja tukawekewa wakora hapo, wakaangusha factory yetu, factory yetu haifanyi, wakatuweka kwa madeni, wakachukua ile shamba. Sisi kama watu wa Ukambani Machakos tuliwapatia wa mine. We gave them community land to mine. And after mining, they should have returned the land to the community. They never bought it. Hawakununua hiyo shamba. Eh? Na sasa wameenda, they went wakachukua loan. Wakachukua loan na shamba yetu. Shamba yetu sijui inauzwa na KCB, sijui imeuziwa kina nani. We are not going to allow that, Moses Kuria, na sisi hatukuogopi. Na niliona vile ulinifanya jana, uliongea na ukanitumia hiyo video. I am not scared of you. I tried calling you, you didn't pick my phone. And I'm going to tell His Excellency, aongee na hao maminista wake, wasije wakatuletea shida hapa bure. You understand? Before waziri aanze kusimama atamke maneno ama aanze kuongea vitu, akuje kwanza aingiane na wananchi. Yeah? Please do your research. Hata mimi nimechaguliwa kama gavana wa Machakos, siwezi kuja hapa ninaanza pere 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 pere. Lazima niingie nijue ni nini. Lazima niingie nikisimama niongee kitu nijue ninaongea nini. If I speak something, I should be able to stand by it.
Na tuheshimu nchi ya Kenya. Sisi ni watu ambaye tunafuata katiba, tunafuata katiba, na katiba inasema iko haki ya kila Mkenya. Hata nimeona ati leo ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police.